Ni pointer kwa kazi timilifu atakayoifanya kufa na kufufuka kwake, si ni kweli? So wewe bado uko pale, bado ndio mmekuwa hapo, mnaambia watu njooni, njooni mpone. Wale mko na ukimwi njooni, ni sawa njooni, lakini mkuje mpate uponyaji wa roho zenu. Haleluya. Roho ndio sina ugonjwa. Utasikia mhubiri anakwambia, nakwambia usipojua kusudi lako duniani Mungu atakuhukumu. Sasa watu, by the way, kuna mambo ya ajabu sana. Ya sababu enda makanisa mengine watu wameandika visions. Wamesoma Habakuki, write down your njozi. Andika chini njozi yako. Sema andikwa makanisa. Mimi nilienda kanisa nikaona mtu ameandika hizo vision. Silinikula akili sana. Kaanza kujiuliza, sasa na mimi niseme yangu ni ipi? Maana utang'ang'ana kutafuta kitu hakiko, si ni kweli? Hata unang'ang'ana tu, wengine wanatengeneza vitambaa, wanachora hizo za vitambaa, wanaanika kanisani. Unaona? Visions of the church, vitu kama hizo. So wakinukuu, wamenukuu kutokea kwa nani? Habakuki, ambacho Habakuki hakuwa anamaanisha hicho. Haleluya.
Tuseme hivi, kuwa na vision kama kanisa si mbaya, lakini
Yeah. Usinukuu Habakuki kuandika njozi. Haleluya. Yeah.
Sasa kuna mahali Paul anasema hakuyaasi maono ya mbinguni.
Hakuyaasi maono. So wewe una maono ya wapi? Una maono ya wapi? So maono yetu yanafaa iwe, lakini leo unaona huyu ana maono tofauti, anasema mimi ni mhubiri wa kuraise watu kutoka kwa shida zao. Ehe, ulikuwa unainua mkono.
Nasema yani in short, hayo maono yenye aliyaita ya mbinguni, ndio yenye alisema hapo atie nuru, yani wale wenye wako gizani awafanye wamgeukie Mungu, wale wenye dhambi wafanye nini.
Haya. Yeah. Yeah. Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa vision.
Maono ya mbinguni. Vision.
So kila kanisa lazima ikuwe na hiyo vision ya kuhakikisha dunia imejua kweli ya Kristo.
Vision. Ya kutoa watu kwenye giza waikeukie nini?
Nuru.
Nuru.
Mwingine anatuambia yeye kazi yake ni kupanda makanisa.
Mwingine ajiita kazi yake ni true, si ni kweli? Ya mwingine anasema mimi kazi yangu ni kupanda nini? Napandanga tu nikienda nikienda. Aya, maajabu kweli. Maajabu. Yanaitwa matango bori. So unahitaji moyo wa utayari na kutaka kujua ukweli halisi hasa kwa lengo la kujifunza. Haleluya. So shida ya mafunuo ni yale maneno tunayoyahisi ni ya kweli kutokana na tulichokisoma, hata kama hatuna sehemu, yaani hata kama hakiko kwenye, hakijaandikwa kwenye mahali fulani. Yaani tunachokiita maono ni vitu ambavyo hata havina ukweli katika neno la Mungu. Haleluya. Hata ukivitazama huwezi ukaviona. Huwezi ukaviona vimeandikwa. Nitakupa mfano nikimalizia, nitakupa mfano. Unasoma, hebu tusomee mstari nini, tusomee Luka 24:46 inasemaje? Luke chapter 24:46. Napeana mfano, hatujaanza kujifunza kuchambua maandiko tafadhali. Napeana tu mifano vile watu hufanya. Ehe.
Luke 24:46.
Kwa kipaza sauti eh? Nataka nikuonyeshe vile watu wanasoma maandiko na wanasoma vibaya. Ehe.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa
Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Ya tatu.
Umesikia? Imeandikwa Kristo atateswa na kufufuka siku. So ghafla wewe unaanza, inawezekana biashara yako imekufa, leo itafufuka, leo ni siku ya tatu yako. Hujaisikia? Ona, kasoma maandiko vizuri, lakini chenye kinaanza kuhubiriwa pale sicho kile mwandishi alimaanisha.
Sema baada ya siku 3.
Baada ya siku tatu nakwambia. Kwanza wengine wanakuambia leo ni siku yako ya tatu. Leo nakwambia biashara yako itafufuka. Nakwambia ndoa yako itafufuka. Oh, nakwambia umekaa kwenye ugonjwa, umekutesa, leo ni siku yako ya tatu. Nakwambia utatoka kwa huo ugonjwa.
Tukasoma maandiko vizuri, lakini chenye kinaufundishwa, chenye kinahubiriwa, si kile mwandishi alifanyaje.
Niandika.
So hivyo ni kusoma maandiko vibaya. Haleluya. Hivyo ni kusoma maandiko vibaya. Unasikia leo ni siku yako ya tatu. So lakini mwandishi alikuwa na nia nyingine kabisa ili alivyoandika maneno hayo. Lakini wewe unaona kama anachelewa, alafu wewe unaingisha, oh, leo ni business yako, biashara yako lazima. Oh, baada ya siku tatu nakwambia itafufuka. Nani kasika? Nani kasika biashara yako? So wewe unaona kwamba aliyeandika alichelewa kusema business yako itafufuka, wewe unaingisha kwa ara. Hapo utampata mwandishi alikusudia nini. So kabla lengo la kufufuka, hebu so, ukianza kuhubiri hivyo injili, kabla lengo la kufufuka kwa Yesu kwa muktadha wa mwandishi unapotezwa na mwili wa Kristo unakuwa umenyang'anywa lengo la maandiko hayo. Haleluya. Si ni kweli ndugu Matthew? Wewe umesoma vizuri, wewe ukaingisha mambo yako, ukasababisha ujumbe uliokuwa umekusudiwa watu waupokee, ukauharibu wote.
Hata Christmas watu wakisoma hiyo wakati Yesu amezaliwa.
Yeah.
So mtu anasimama anasema, naona umekuwa ukitamani biashara, naona inaenda kuzaliwa, sijui nini.
Yeah. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 13:36. Ai, hii ni furaha. Hebu nataka nikupe mfano mwingine. Nataka tumalize kwa haraka. Hebu tusomee kwa haraka.
Matendo ya Mitume
13:36.
Anasema hivi 13:36.
Tufungue kama uko na Biblia, fungua pale usome kwa Biblia yako. Ehe.
Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Kwa maana Daudi Akaona uharibifu. So kabla unaama ki. So umeshasoma. Sivi nyinyi bwana mzika mmepitia hivi tu. Mhubiri anasoma vizuri. So kabla anaama nini? Ki. Nakwambia hautakufa kabla haujatimiza kusudi la Bwana. Hautaona uharibifu. Nakwambia, hapo mambo ya ajabu. Yaani kimenuka kweli. Injili sasa watu wanasimama hata kwa viti wanashangilia. Lakini nimesema tu kwa ufupi, wanawekaka mambo mengi sana.
Sasa tusoma 35.
35 anasema kwa hiyo anena pengine hutamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu.
Yeah.
So unasikia tune imebadilika.
Yeah.
Hata kuachia uone uharibifu.
Kimeama. Nakwambia, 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 biashara yako haitaona uharibifu, kazi yako haitaona uharibifu. Na kazi, alafu akishamaliza kuhubiri, ukienda Monday, Jumatatu kazini, unakutana na barua ya kusimamishwa kazi.
Ndio nuksi zinaingia kweli kweli.
Ndio nuksi zimeingia kweli kweli. So unajiuliza, kazi niliambiwa haitaona uharibifu, hii ni nini? Alafu ukimrudi pastor, ulisemaje? Anakwambia vitu ambavyo vime expire vinaondoka, kuna vitu mpya vinakuja. Amekutuliza tena, alafu unaendelea kuona ni wa kweli, si ni kweli?
Ama nakuuliza, uliposikia ujumbe, ulijiungamanisha aje na huo ujumbe?
Ulichunga, ulipokeaje? Uliitikiaje?
Ulipanda mbegu?
Haya.
Ulijiconnect na ile neema.
Ai, maajabu haya. So kabla hujalazimisha mstari uende na fikra zako, ni vyema ukajua mwandishi alikuwa anamaanisha nini kwa watu kani. Hebu hiyo andika, acha tuandika hii. Andika kwamba kabla hujalazimisha mstari uendane na fikra zako. Tuandike kwa haraka kidogo. Kabla hujalazimisha mstari uendane na fikra zako, mstari uendane na fikra zako, ni vyema ukajua, ni vyema ukajua, ni vyema ukajua mwandishi Alikuwa anamaanisha nini? Mwandishi alikuwa anamaanisha nini? Kwa watu kani? Kwa watu kani? Kwa sababu kani? Kwa sababu kani? Ili upate nia yake. Mwandishi alikuwa anamaanisha nini? Kwa watu kani? Kwa sababu kani? Ili upate nia yake. Ili upate nia yake. Mwandishi alikuwa anamaanisha nini? Kwa watu kani? Kwa sababu kani? Ili upate nia yake. So nia ya mwandishi ni ya muhimu kuliko nia yako. Nia ya mwandishi ni muhimu kuliko nia yako. Si wewe uliandika hayo maneno. So to not edit, to not edit. Nia ya mwandishi ni ya muhimu kuliko nia yako. Manake sio wewe ulioandika hayo maneno. To not edit. Understand him. Usi edit. Just understand him. Utasikia mstari mwingine unasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia. Hapa pia wengi hawataki hata kusoma mstari part B ya huo mstari. Hebu tusomee Mithali 29:18. Proverbs 29:18. Inasemaje?
Mithali 29.
18 anasema hivi, pasipo maono watu
Yeah. Pasipo maono watu
huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria.
Bali anaheri
mtu yule aishikae sheria.
Lakini mtu anasoma part A, si ni kweli? Pasipo maono. Unasikia? Pasipo maono watu wacha kujizuia. Nakwambia kama una maono, unajua amesharuka ki. Nakwambia usipokuwa na maono, nakwambia ni kama mtu ambaye ana ukuta. Nakwambia atakupata leo, yatakupata. So,
Wakimaliza ujumbe, kuna venye huwa anaiweka inaonekana kama ukikosa maono ni dhambi. Kwa hiyo unaanza kutubu wenyewe kukuwa na maono.
Bas. Bas. Yeah, true.
Alafu unaanza sasa kuweka kuambia Mungu maono yenye sasa ungependa kuwa nayo sasa.
Yeah. Mwambie Mungu maono yako. Sasa unaonekana kwa ulikosa maono, ulikosea, ulikuwa na dhambi.
Acha hivyo, juzi mtu amekuja akaniambia aliambiwa, sasa alikuwa ananiuliza kama ni ukweli. Aliambiwa kama haotangi ako na shida.
Yeah. True.
Yaani sasa alikuwa ananiuliza kama ni ukweli. So tu ikabidi tu tuongaongea tu mambo tu mpaka nikamweka kwa line. Akaniambia aliambiwa kama unaotangi una yaani uko na shida.
Watu leo, maana kama watu wa leo wako na shida mingi. Ule mtu mwenye anaitwa dreamer kwa Bible, muotaji wa ndoto, aliota ndoto tatu peke yake maisha yake yote, na pia ndoto tatu. Lakini wale wa leo usiku tu mmoja
Na tano.
ndoto zimerundikana hivi. Sasa
Siku moja una ndoto chungu nzima.
chungu mzima.
Alafu anakuambia uandike hizo ndoto. Ai, kitabu kubwa si utachasa.
Unajua
Hata mtu akikuelezea ndoto zenyewe kumbe alikula tu ukali kashiba. Unajua ndoto nyingi ni za kukula ukali kashiba.
na huku kunywa maji.
Hebu soma Proverbs 23:7 inasemaje?
Proverbs 23:7. Anasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake,
Ambavyo nafsini mwake aonavyo
aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo.
Akuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wako hauwi pamoja naye.
Swali linafaa likuwe ni nani anajiona, si ni kweli? Swali ni nani aonavyo mtu nafsini mwake, si ni kweli? Ni nani huyo?
Alafu mtu yupi
Na ni mtu yupi? Na ni kwa nini, si ni kweli? So lazima kabla ya kutafsiri Biblia uwe na yale maswali.
na anaona nini?
Na anaona nini? So hii swali la kwanza tu kurukia, nakwambia onavyo mtu nafsini mwake hivyo ndivyo alivyo. Nakwambia, angalia, Maisha yako ni vile wewe uonavyo nafsini mwako. Nasema kweli, mimi ni mtu ovyo sana.
Mtu mmoja alisema maisha yako ni matokeo ya vile ambavyo unajiona. Kwa ukianza kujiona tajiri, unakuwa tajiri.
Unakuwa tajiri,
Kwa ukijiona maskini, unakuwa
kwa maskini. Aya, mwingine anasema iandike njozi katika vibao. Hebu soma Habakuki 2:2 mpaka 4. Habakkuk chapter 2 verse 2 mpaka 4 kwa haraka kidogo.
Habakuki.
Unajua hatufunui maandiko, tunaeleza mifano tu ya vile ambavyo maandiko inatafsiriwa vibaya. Habakuki 2:2 mpaka 4.
Habakuki 2:2 mpaka 4. Aya, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Mwenye haki katajwa mbele. Haleluya. Sasa unaambiwa, unasomewa hapa alafu unaambiwa ufanyeje? Uiandike nini? Njozi. So swali ni hili. Je, njozi gani? Si ni swali? Njozi gani? Haya. Ni kwa nini aliambiwa andike njozi? Si ni kweli? Ni swali lingine. Ni kwa nini aliambiwa andike njozi? So unakuta wewe unaambiwa andika njozi, watu wameanza kuandika njozi, vision, sijui ndoto, sijui nini. Unashangaa. Lakini kuna maswali. Ni njozi gani na ni kwa nini waandike hiyo njozi? Na mwandishi alimaanisha nini alivyoambiwa kwamba andike njozi au maono? Alafu ukisoma mbele unakuta anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hiyo pia ni kazi nyingine, si ni kweli? So wao umewaambia andikeni njozi. So na mwenye haki ataishi kwa imani utatafsirije? Maana umeingia hapo iandike njozi. Ukaandikeni njozi, sijui nini, sipokuwa na maono. Haya, na mwenye haki ataishi kwa imani. Utawaelezaje hao watu? Inakonga ndipo. Haya, bado hujapitia. Kuna mstari mwingine unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. Huo ni mstari mwingine maarufu. Watu wanausoma vibaya. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bila kujiuliza swali, mambo yote ni mambo gani? Si ni kweli? So kabla hujaanza kuelezea huo mstari kuweka kuanza kutaja vitu vya kichwa chako, unafaa ujiulize swali. Mambo yote ni mambo gani? Si ni kweli? So lazima ujiulize, hayo mambo yote ni mambo gani? So kwa kanuni chache ambazo tumejifunza juu ya kusoma maandiko, utagundua vingi ukianza kufuatilia hiyo mistari, ukianza kufuatilia hiyo mistari, ukianza kufuatilia hiyo mistari, ni vyema kuepuka kufanya specialization and division of labor. Yaani ni vyema kuepuka kufanya kuspecialize. Maanake unaanza kutumia mawazo yako, kutumia akili yako ili ifit katika akili au nia ya yule ambaye alikuwa ameandika. Haleluya. Wacha kujifanya special wa kutafsiri maandiko. Maandiko imeshatafsiriwa na mitume. Maanake wasome. Haleluya. Wewe una utafsiri wako, utafsiri ulio nao ni ule tayari mitume wameshatafsiri. Haleluya. Unasikia nabii anasema kwamba haya maprofet, nimekuja, huyu nabii wa nyakati za mwisho. Oh, Yesu anakuja mawinguni. My friend, wewe umetokea wapi? Kachelewa kwa sababu Yesu kashafanya nini? Kuja. Anakaa wapi? So wewe kachelewa. Ukimsikia nabii wa siku za mwisho, end time nabii, prophet, anasema nakwambia Yesu hanakuja mawinguni, kaeni tayari, andaeni njia ya Bwana. Ndio kuna wimbo mwingine umekuta nikisikia pale kwa tuka pale asubuhi, ukija hapa asubuhi. Inasema God will make a way Mungu atatengeneza njia kweli? Maana niliposikia huyu mmoja jamaa anajipika pika tu mwenyewe. Maana Yesu mwenyewe ni njia. So Yesu hawezi tengeneza njia, yeye alikuwa ni njia. So leo bado nasema Yesu anatengeneza njia na yeye ndiye alikuwa njia. Aliyesema Yesu, aliyetumwa kutengeneza njia anaitwa Yohana Mbatizaji. Maana yake watu sema walikuwa ni manabii. So Yohana akatengeneza njia, Yesu akaja ambaye ndiye njia. So Yesu achi kutengeneza njia au hatatengeneza njia, yeye ni njia. Haleluya.
Amen.
So mtu akikwambia kwamba anakwambia Bwana atatengeneza njia, Bwana atatenda, muulize swali rahisi, atatenda nini na atatengeneza njia ipi? Tuko pamoja?
Ya kwenda wapi?
Na anatengeneza njia kuenda wapi? Yaani bado na maana hujafika. Ninyi waokofu mna mambo ya ajabu sana. So kuspecialize ni kuchukua, ni kuchagua kuelewa Biblia kwa mrengo fulani. Haleluya. Ni kuchagua kuelewa Biblia kwa mrengo fulani. Maanake wewe lengo lako si kujifunza, unataka kuelewa Biblia kwa mrengo fulani. So haya mambo ya kujiita mwalimu wa maombi haistahili kwenye Biblia, haijafundishwa kwenye Biblia. Haleluya. Kuna ndugu mmoja alikuwa ananiambia, ujue mimi ni muombezi. Nikamsikiza tu pole pole, akamaliza akaniambia mambo mengi. So nikapata tena nafasi nikamuuliza, kwani wewe ni muombezi kivipi? Kwa nini unajiita muombezi?
Unaombea nini?
Na unaombea vitu zenye aliniambia zikaota ndoto, alafu akaniambia anatumianga maji. Akasema mimi nakwambia nilienda mahali watu wameshindwa kuomba nikaomba, mambo yakatendeka. Sasa watu wananiheshimu sana, mimi ni muombezi. Na tena aliota ndoto ati maji yametoka huko nyingi. So akachukua hayo maji akaponya, si akafanyaje, akaponya mtu. So maana yake alionyeshwa atumie maji. Nikamwambia sivyo ndivyo tulivyo sasa. Maji, kaona maji. So wewe unatumia literal water kuponya watu. Akaniambia sasa mimi hata naweza kuja tu hapa kwa duka alafu nichote maji nikwambie ukunywe alafu upone. Akaniambia so pastor unaonaje hiyo ni sawa? Nikamwambia si dhambi lakini sio njia nzuri. Haleluya. Si dhambi lakini si njia nzuri. Maana kama wewe kaona maji, maji inaweza tafsiriwa pia kama neno la Mungu, si ni kweli? So just tumia neno la Mungu, si ni kweli? Tumia neno la Mungu ama tumia jina la nani? Yesu amesema kwa jina langu, si ni kweli? Sasa wewe kwa nini unaanza kutumia? Maana ukianza kutumia vitu ambavyo vinaonekana watu wapone, watu wana shift kwa Mungu, wanaingia kuabudu hizo vitu, si ni kweli? Ndio nikampa mifano, ndio sababu kuna holy water, watu wanapewa mafuta wakunywe, watu wanapewa vitambaa, watu wanapewa stika. Mtu kaanzisha biashara kaweka stika ya mchungaji pale. Kwa sababu ameambiwa hiyo stika iko na upako, italeta wateja.
Kuna hao wameharibu, wanasema ukiombea maji unaweza igeuza ikuwe damu ya Yesu.
Alafu ndugu akaniambia siku na mali Elisha, sio alikuwa Elisha mwenye maji yalikuwa na chungu hivi, watu wakasema, watu wa mji wakasema maji haya tukinywa tunasema posa nini nini kwa kisima pale. Akasema kwamba leteni chumvi sijui na unga, alikuwa na unga ama nini, akaweka ndani akapona. Sasa anasema wahubiri wana quote hivyo wakiwafundisha. Nikamwambia sasa haya ni maandiko ya Agano la Kale ambayo ni kifuli kinahitaji kutafsiriwa, mwandishi alimaanisha nini? Na ni nabii kashughulika na haya maneno.
Hapo kwa mtindo wake wa kufanya miujiza.
Na kwa mtindo wake wa kufanya miujiza. Haleluya. Yeah. So mambo ya kujiita mwalimu wa maombi sio sawa. Ama nabii wa uchumi. Unasikia mimi ni nabii wa uchumi. Mimi ni apostle wa uchumi. Watu ambao uchumi uko chini, nakwambia Mungu ameniita katika hicho kitengo cha kuinua watu kutoka chini ili wakae juu. Mungu atakutoa mavumbini. Mungu atakuinua. Atakuinua. Mungu akikwambia Mungu atakuinua ameshachelewa. Nimeshainuliwa aliko Kristo. Haleluya.
Amen.
Yaani bwana kujua Biblia just enjoy, si ni kweli?
Hallelujah.
Wewe unakuja na vitu vyako, Mungu atakutoa mavumbini na kuambia siko mavumbini, nimeketishwa pamoja naye. Haleluya. Wanaitwa nabii wa uchumi au mwalimu wa Roho Mtakatifu. Yaani nakwambia mimi ni mwalimu wa Roho Mtakatifu. Yaani nimechaguliwa na Bwana. Nimechaguliwa na Bwana, niko special. Nakwambia injili yangu haifanani na injili zingine. Injili yangu ni tofauti.
Haya, utalisha watu uchafu ukisema injili yako haifanani na zingine. Alafu mwingine anasemaje? Nina wito wa wanawake. Mimi Bwana ameniita, nina mwito wa wanawake, kuwasaidia wanawake wasimame kwenye ndoa zao. Hizi injili za wahubiri kushinda mkihubiri ndoa, ndoa, ndoa. You just waste your time by the way. Unapoteza muda wako bure.
The other thing, hauwasaidii.
Hata uwasaidii chochote. Uwasaidii chochote. Ona, maana hizo ndoa hatimaye unaendelea kuzifundisha ndoa, ndio watu wanaendelea kukosana. Na ndio wakiendelea kukosana ndio inakuchochea uendelea kufundisha zaidi. Alafu sitakupoteza muda mwingi sana.
Na wale wenye wafundishi ndoa wako sawa.
Hiyo ni swali rahisi. Kuna watu hawajaokoka, hawafundishwi ndoa, wanaishi maisha mazuri, wanapendana, wanazaa watoto, wanalea. Na wenye wanafundishwa ndoa kila Jumapili, kila masemina ya ndoa, kila siku ni vita, mbunguru, mjenga, kilasi nafunjika, umbwa wewe. Ona vile unakaa.
Nilisikia mtu mmoja alisema wakishafundishwa ndoa hata watokangi kanisa pamoja.
Shika hapo. Hapo umekonga ndipo. Wacha tuseme ukweli. Ukweli ndoa ikifundishwa kanisani, alafu unasikia kila mtu awe open. Unajua mama anaanza kufunua udhaifu wa mzee. Mzee anafunua udhaifu wa mama. Mtu anakongwa. Yaani mhubiri anachukua mawe, watu wanakongana mawe. Alafu wewe unaelewa wasee vile wanakuanga. Wasee wanakuanga na hasira yao ya haraka. Nasema umesema hivyo. Nasema hivyo utajua. Ibada ikiisha kila mtu anaenda kivyake. Tukifika kwa nyumba utasikia mume wako amekeuka na kwambia enda kaoleke kwa mchungaji. Si hapo. Kwa si vitu zinafanyika. So wewe ulifikiria unafundisha ndoa unasaidia. Ndio sababu mara mingi tulipokuwa tunafundisha ndoa hapa, maswali ilikuwa inaisha. Na zaidi ya yote, mhubiri ndiye anajaribu kuleta control watu wasikongane na kuumizana. Asipofanya hivyo, si mlikuweko Joshua? Maneno huwa hairushwi, Sister Milly. Si unasikia?
Hapo hapo hata hapo hapo tu hasira zinaanza kuinuka tu kwa watu.
Hasira zinainuka, inabidi mhubiri aanze kupoesha poesha, maana yeye mwenyewe kaanzisha moto. Haya, sasa ona, wewe ulikuwa tu na amani moyoni. Bibi anaanza kuzungumza mafumbo kwa mume wake. Bwana anazungumza mafumbo. Kweli haya mambo yatasaidia. Nilitoka kwa nyumba nina amani, alafu mke wangu anaanza kuzungumza mafumbo kunilenga.
Kila mtu aende kwenye
Unajua mkifika tu kwa mlango, hata kama yani mnaingia tu pa. Hebu eleza vizuri. Haya mambo kwa nini hujawahi nielezea? Ilikuwa kwa mkutano ndio. Maana hebu nikuulize, bibi na bwana, wakati mko kwa mambo ya ndoa, bibi akianza kuzungumza mafumbo, kwani wanaona bwana yupi mwingine? Si ni wake? Kwani atazungumza kwa mwingine?
Hata kama atasema ni mfano, mfano.
Hata kama nilizungumzia tu mfano, atakuwa anasema wa kwake.
Yenye aliona.
Kwa hiyo watu walikuwa ibada imekaa sawa sawa, lakini kimeumana. Anajiita mwalimu
Ndoa.
wa ndoa, anaitwa mwalimu wa wanawake ama mwalimu wa ndoa. Alafu mara unasikia mwalimu wa single lady. Mimi nimeitwa kufundisha single lady. Wale wameenda kwenye ndoa wakatoka kwenye ndoa, njooni kwa. Wale ambao hamjaingia kwenye ndoa, nakwambia Bwana amenipa ujumbe wenu. Hapo huwa anafanya vizuri sana.
Amenipa hekima ya kushauri.
Amenipa hekima ya kushauri bwana dada, nakwambia. Unajua sasa hiyo mhubiri, ona wakati wameambiwa wanarika wapaki. Wanarika manake vijana na wasichana na nafikiri hata wale ambao wanakuwa wametoka kwenye ndoa wanaishi peke yao wanakuwemo. Sasa wakati anaambiwa kuna mwalimu mzuri hapa ndiye atawafundisha hii semina, nakwambia tumwalike sana. Wakati nasikiza, ya nawaambieni na wasalimu kwa jina la Yesu. Yesu ni Bwana. Nawapenda nyote. Naona kabisa hawa ni wanarika. Wacha nijitambulishe. Mimi ni askofu Nimeitwa kuwa single lady kuweza kuwafundisha na kuwalea. Bwana amenipa hiyo hekima na hicho kipawa. Utukufu kwa Yesu. Nakwambia chenye kitahubiriwa kwa single lady. Ukiwa hapo unajua neno la Mungu, utachukua Biblia uende utapike. Maana vyenye vitatajwa pale ni vitu vya ajabu sana. Unajua ni vibaya sana. Unajua kuna wahubiri wako fani, hebu niwaambie. Unajua kwenye single lady wataanza kufundishwa namna ya kuishi, unaanza kufundishwa namna ya kuishi na kijana, vile unafaa kufanya. Unajua kuna wahubiri wengine, hebu kuna clip ziko wahubiri wanaonyesha mpaka watu kanisani namna ya kufanya vitu fulani. Mnaelewa? Mmeshaiviona. Kwani waliitwaje hawa watu?
Mimi naona hata wasaidii.
Anasaidia nini sasa?
Juu badala yake unapata wanaanza kuchochea wanarika, unapata wenyewe kwa wenyewe wameanza kujihusisha kwa mambo haifai.
Yeah.
Unapata mtu ameharakisha, amefanya uamuzi wa kuingia kwa ndoa, anakuja kuregret baadaye.
Maana ona kwenye mikutano ya ndoa ama ya single lazima ikihubiriwa, mhubiri tu mwenye hataki kuficha maneno na kuambia watu watakiana pale moto. Si ni kweli? Yeah, ulikuwa hapo tu uko na akili zako timamu nzuri, na kuambia umehamishwa, umeingishwa bedroom. Kwani hatujawahi fundisha hizi vitu hapa? Mnashangaa hatukufundisha. Nikawekea klipu moja ya mchungaji mmoja alikufanga huyo mchungaji, by the way. Jina lake ndio sikumbuki. Alikuwa anakonganga ndoa kabisa, mnakumbuka?
Ah, namjua. Alikuwa mtaalamu. In fact message zake mingi ni za ndoa.
Hatujawahi weka hapa tukacheka karibu machozi katoka hapa. Tukacheka kwa nguvu, hatukucheka hapa kwa nguvu. Anaonyesha vile watu wanafaa waishi kwenye ndoa. Yaani mhubiri mzima anaacha Biblia na Kristo akaama kufundisha masuala ambayo yanafaa ifundishwe kwa mikutano za watu wa huko nje na semina ambazo huwa zinaalikwa, lakini sisi wachungaji semina za wamama huko waenda wakutana wafundishwe huko. Kwa hiyo wanaanza kufundisha kanisani. So ukishaanza kujiita hivyo huwezi jua kweli yote. Si ni kweli? Hautajua ukweli wote. Utakuwa busy for nothing. Busy for nothing. So Paulo, Petro na Filipo na Yesu Kristo mwenyewe, nenda uangalie walivyoipa nini, walivyofundisha maandiko. Utakuta kwamba walikuwa na ujumbe mmoja peke yake, na ujumbe wao ndio wetu. Haleluya!
Hallelujah.
Ujumbe wao ndio wetu. So hatuwezi kujenga msingi mwingine. No. No. Tumalizia pale. Tutaendelea kujifunza sehemu inayofuata.